Katika vitu vibaya duniani, sumu mbaya, sukari. Sukari ni tamu sana mdomoni sana. Kuna macounselors nimewaona wako hapa katika huu mkutano, wako macounselors wanaelewa katika counseling tuna kitu kabisa ambacho tunakitumia kwenye counseling. Tunawashauri watu wenye tatizo la chakula, na katika vitu ambavyo vinaleta addiction ni sukari na carbohydrates. Tena inaleta cravings. Kuna saa inafika ukiona chupa ya soda hivi, kuna kitu kinafanya hapa hivi. Sikia, sukari inaleta uzito uliopitiliza. Tuko sawa eh? Sukari inaua kinga za mwili. Kila wakati utaenda hospitali, kila mwezi unaugua kwa sababu ya sukari. Sukari ni chakula cha kansa. Umenisikia vizuri? Sukari inaleta mafuta ya kwenye ini. Sukari inaleta high blood pressure, kwa sababu mafuta yanajikusanya na yanakwenda kuziba kwenye mishipa. Nenda ukaniprove me wrong, kafanye utafiti. Na hii ni plani ya wazungu kabisa. Nina evidence ya kwamba wametarget blacks na Wahispania. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Inatumaliza na ni kitu kitamu mdomoni kabisa, kitamu kinavutia kabisa kabisa. Vingine sitakuambia maana utapata pressure. Kama ningekuwa na siku ya ziada ningeongeza kidogo nikutajie na vingine, maana hata hapa Kenya mnavipenda sana, ambao ni plani kabisa. Hata ukitaka nina evidence mpaka za audio kabisa, waliplani kabisa wapeleke wapi. Nendeni mkachunguze vizuri. Miaka mingi babu yako alipokuwa anaishi hapakuwa na high blood pressure, hapakuwa na kisukari, hapakuwa na kansa. Zimetoka wapi? Mshike mkono jirani yako, mwambie amka usingizini.